Hali yake sio mzuri. Inavyoonekana hawezi kuishi zaidi ya siku 3.
Najua, ila sio salama yeye kubaki hapa. Nenda naye nyumbani. Ikifika kesho, mimi nitapambania nguvu zake kurudi.
Sawa Malkia, mimi nitaondoka naye, ila ukihitaji msaada wangu unaweza kuniita.
Farhati! Farhati! Una taarifa zozote kuhusiana na ndugu yangu?
Bado yuko gerezani. Watumishi wake wote waliuawa na Sandra.
Najua hilo, ila nataka msaada wako.
Sema asubuhi wetu anajua kupika vizuri sana. Maana du, chakula kitamu hatari.
Ila angekuwa demu ingekuwa poa sana, maana humu ndani tuna upwiru sana.
Sasa mnapataje upwiri wakati ndani humo tunaishi na demu mkali? Eh? Eti kipara. Upwiri unatoka wapi hapo?
Chonde chonde, chunga maneno yako, la sivyo utatolewa nyashi hiyo.
Sheikh Juma wewe ni kiboko sana. Hivi ulipata wapi ujasiri wa kuingia mtaani na kuanza kutapeli watu hali ya kuwa wewe si shehe wa ukweli?
We maisha yasikie tu. Wewe unajua maisha ni magumu mtaani. Mpaka mimi nikaamua kutapeli watu kwa sababu nilikuwa natumia matatizo ya watu. Kwa sababu unajua kuna mama mmoja mimi nishamtibia mapepo. Wakanipa milioni 3. Na yale mapepo sijui alijua shida zangu maskini. Maana nilipofika tu nikamwagia maji yule mama, oh nimetoka, naondoka, naondoka mbwa wewe, wazazi wanaumwa.
Ila huyu jamaa anazingua sana. Ningekuwa na uwezo ningemwambia Sandra amgeuze kuku, tungemfaidi mipaja yake.
Wewe nyama yangu hailiki, wewe nyama yangu inawasha ndugu yangu. Yaani mkanigeuza kuku kweli, ila nyama yangu mkatapika. Mimi najijua nawasha. Msisubutu hata siku moja ndugu zangu.
Ila hapo umenikumbusha mbali sana. Enzi hizo za movie ya Shumileta, Saladini, Chite Ukae, Uwanja wa Zambi.
Saladini, saladini.
Yule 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 male male
Wote tuseme mali. Wote tuseme mali. Mbavu huko nishatoka.
katika wakali kalimo.
Dali dali. Nisichezage michezo ya kimama. Hapa ni mwendo wa hela, tunaendelea. Sio kwamba tunacheza kama Ramadhani, tunavuta muda wa futari. Hapa unaweka hela ili upate uchungu. Tuondoke.
Sheria za humu ndani haturuhusiwi kucheza kamari, tunacheza karata kujifurahisha tu.
Hivi nyinyi lini mtaacha upumbavu? Mnaendeshwa kivipi kama watoto? Mnamwandafia mtu binadamu mwenzenu. Ina maana akiwaambia msiende chooni ya mweni, mnakuwa kama mad fire. Tucheze karata tu.
Kipara, unatakiwa kujiandaa. Baada ya jua kuzama uje chumbani.
Sawa.
Kumbuka kuwa msafi.
Sawa, kingine nilikuwa nataka nijue, natakiwa nije na kinga, si ndio?
Hakuna haja.
Kipara, unajua mimi ni ndugu yako, lakini kuna kitu unanificha.
Ni kitu gani hicho ninachokuficha?
Wewe usichoelewa nini? Mbona wanatufanya si kama wapumbavu? Yaani umeambiwa kabisa uende chumbani ukiwa msafi. Alafu unatuambia nini? Alafu mkiamka asubuhi, oh, tuna upwiru. Wewe upwiru unautoa wapi? Hali ya kuwa mwanamke anakuita kabisa akakupe show ya bure. Yaani leo nakuwa refa. Nihakikishe kwamba kipara yamo au ndo nywele hazimo na vitu havimo. Abi utanisindikiza.
Kipara. Kwa hiyo mwenzangu unaenda kumdabangula Sandra alafu hujaniambia.
Mimi niwaambie tu, hakuna cha show, hakuna cha kudabangula. Mimi na Sandra tunaenda kuendeleza maombi ya jana pale tulipoishia, ila inatakiwa tuwe wawili tu, mimi na yeye.
Maombi. Atuendelee.
Kwa hiyo anatufanya sisi watoto wadogo.
Tuacheni hizo mada. Toka 2000.
We, hiyo yenyewe mpaka naiokota nairudisha mfukoni hajaona, nashukuru Mungu. Unaumwa ni? Weka wewe.
Nimekujaribu. Twende kadi moja.
Malkia. Ngoja nimalize basi tuongee. Mtoto mkali. Anapandisha mizuka naona kuja. Inama. Inama afu nikatie nyonga. Nitamanishe. Yaani unatakiwa unitamanishe unipagawishe. Inama. Sandra. Sandra. Sandra.
Uwe vipi? Kuna tatizo gani?
Mpeni masharti ya kuishi humu ndani.
Sawa, tutamueleza.
Ili ni onyo la mwisho. Siku nyingine nitakuacha kiwiliwili.
Uwe vipi bwana?
Wewe.
Sheikh Juma, sema mahali.
Mali.
Mahali.
Mali.
Huyu hatuwezi kumwacha hapa peke yake.
Sisi tulikuwa tunatoka. Basi sio mbaya tukiongozana wote.
Unasema mlikuwa?
Yaani tulikuwa tunatoka, ingekuwa vizuri zaidi tungeongozana wote.
Basi tutoke.
Au unataka kubaki?
Wewe nani? Chukua viatu vyako.
Hivyo vyako.
Kumbe vyangu. Nishasahau.
Winnie, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Basi nafurahi kusikia hivyo.
Shehe.
Wewe si Shehe Juma wewe?
Hapana, mmenifananisha. Mimi sio shehe. Si ndio ndugu zangu?
Kwani unamfahamu huyu Winnie?
Ndio namjua huyu. Alikuja kutusomea dua nyumbani na pia akanipa kinga.
Unajua duniani ni wawili wawili eh? Huyu kwao wapo wawili. Kuna Juma na Jumanne. Huyu ni Jumanne.
Ndugu yake ndo anaitwa Juma, anajishughulisha na masuala ya Qur'ani, vitabu, naweza nikasema Darwesh, sijui Sharifu. Ehe, lakini huyu ni Jumanne. Itakuwa umemfananisha na ndugu yake.
Ah, kumbe.
Ni kweli kwenye tumbo la mamangu tuko wawili na kakangu ndo kidogo amebezi kwenye mambo ya dini. Labda mtakuwa mmenifananisha na bro.
Basi mimi nilikuwa nimeshaanza kuogopa.
Basi mimi naomba utoe hofu kuanzia hivi sasa, kuwa na amani. Ila sisi tulikuwa tunaenda shop kidogo kufanya mahitaji hapa na pale.
Haya, sawa.
Sawa, muwe na siku njema.
Kipala, upo fair sana. Nina uhakika kwa 100% Winnie alikuwa anazungumzia Juma huyu ambaye anajifanya shehe, kumbe shehe wa mchongo.
Achana na huyo mwanangu, unajua kiukweli umecheza kama Pele. Wale kina Wini mimi nilishawatapeli 5,000 yao baada ya kuwapigia porojo nyingi kwamba mimi ni shehe, na niliwaahidi kwamba nimewatolea majini, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo naamini kwa maneno yako wamekuamini, na mimi sasa hivi nitakuwa naishi kwa amani sana hapa mtaani.
Nimefanya hivyo kwa ajili ya Winnie kwa sababu hayupo katika hali nzuri kabisa, na akija kujua kwamba hiyo kinga uliyompa sio kinga, ni kinga ya mchongo, basi atachanganyikiwa mara mbili ya pale anapochanganyikiwa sasa hivi.
Upo sahihi kabisa Kipala. Waswahili wanasema usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Sema uzuri kwa sababu sasa hivi naamini nitakuwa na amani na wameshindwa kunishtukia kabisa. Kwa hiyo pambe tu.
Sawa, tuelekeni sokoni. Juma,
Shehe Juma
Maalim,
kameenda.
inaweza kama ametoroka eh? Tulikuwa tunajua kama utarudi tu.
Wewe nilihisi umeamua kutoroka.
Hamna, ni ujinga, nisingetoroka. Nilipita nyumbani mara moja kuwacheki make kwa hofu ya kutoniona siku mbili hizi, huenda wangechukua jukumu la kwenda polisi. Kwa hiyo nilienda kuwaweka sawa kidogo, si unajua tena.
Hilo ni jambo zuri kama ulienda kwenu kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini familia yako isiwe na hofu kwa sababu upo mikono salama.
Kweli uko mikono salama.
Of course, I know it. Basi twendeni ndani tukapike basi.
Wakati umefika.
Mimi nilijua tunakutania hapa hapa nyumbani.
Hapana, hatuwezi kufanyia hapa. Ipo sehemu maalum imeandaliwa kwa ajili ya hicho kitendo.
Kuna kitu kingine natakiwa kujua kabla ya kuondoka.
Nadhani sio mara yako ya kwanza kufanya hicho kitendo, hivyo unajua kila kitu.
Sawa, lakini nilifanya na binadamu. Naogopa naweza nikakushika sehemu ambayo haitakiwi nikuguse, alafu ikawa madhara kwangu.
Kuanzia sasa upo huru kufanya kitu chochote kile kinachohusiana na hichi kitendo. Mimi nimekuruhusu.
Sawa.
Unatakiwa kujifunza kupika maandazi au chapati, maana hatuwezi kuendelea kula vyakula vya mtaani wakati ndani tuna houseboy.
Yaani ndugu yangu wewe unawaza kula tu muda wote. Haufikirii ndugu yako toka ameondoka na lile jini jana, hajarudi mpaka sasa hivi. Wewe unawaza chakula, badala uwaze ndugu yako labda atakuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi.
Kipala na Sandra sina wasiwasi nao. Jamaa atakuwa amepiga show, amechoka.
Ana si, kwa show za jini sio kuchoka tu, huenda atakuwa amezimia kabisa. Yaani amefyonzwa mayai yote, na mgoja akija hapa huenda atakuwa amebakiwa na kibamia. Yaani Waswahili tunasema kibami. Tuwaishe mandazi sijakapoa. Chai ya leo unaionaje?
Chai ya leo nzuri. Alafu mama muuza mandazi yake matamu.
Kawaida bana.
Alafu kama nilivyokuambia, ujifunze kupika, utupikia na vipopoo.
Vipopo ndo nini ndugu yangu?
Mambo ya Zanzibar huwezi kujua.
Basi tukipata nafasi tutaliuliza lile jini, sima ndo mavitu ya baharini haya.
Ni mimi Kipara jamani.
Kipara.
Kipala, mambo gani sasa haya? Ona mpaka chai yangu imemwagika. Kwani unashindwa kutembea kwa miguu au ndo unaanza kuiga tabia za Sandra?
Bwana ndugu yangu, yaani show ya siku moja tu na umegeuka jini ndugu yangu. Penzi la siku moja unakuja kwa kupaa. Haya akikupa tena, sio utauza nyumba hii.
Sandra amenileta hapa kimeujiza kwa sababu yeye ameenda ujinini kumuona pacha wake. Akaona akinielekeza njia nitapotea, maana bichwa langu nalijua mwenyewe. Kwa hiyo ndo akaamua kufanya poa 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 poa, nikajikuta nyumbani. Na uzuri wake nimefika muda mwafaka.
Ah, ila hii nyumba mimi nishinda tabia ndugu zangu. Mimi jana nilikuwa natamani nitoroke kabisa, ila kila ninavyojaribu najikuta niko humu humu ndani. Cha ajabu zaidi naona nyinyi mko kibarazani hapa mnanipungia mkono. Oya, mimi nimeshinda tabia. Mimi naamini mimi hata kifo changu kitanikuta kwenye hii nyumba.
Huo mchezo nilishajaribu kufanya sana, lakini sikufanikiwa. Na hapa kunaitwa mtarudi.
Wote tuseme maalim.
Maalim. Basi sawa, wacha mimi nichukue kikombe tuje kujumuika sote kwenye chai.
Maana beki tatu wako ashakupikia. Umetoka kufanya mapenzi, chai tayari. Sawa baba? Kaoge uje unywe chai.
Au nikachukue kikombe kwa kuyayuka.
Ah, wewe huwezi wewe. Huyo alikuleta, jaribu unye hapo. Bwege mtozeni. Nishampikia.
Nilijua tu utajileta.
Nahitaji nguvu ya ndugu yangu.
Ndugu yako hakuna alichobakiza zaidi ya kifo. Wewe na ndugu yako wote mtakufa.